Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sidhani kama kamera inaweza ikachukua kitu ambacho sio cha kweli, si ndio? Au kamera inaweza ikachukua kitu ambacho ni tofauti na kilichokuwa uwanjani. So kama mmeona kwenye video kwamba mashabiki wanalalamika hatutaki kocha, maana yake ni kitu ambacho kilikuwa ni kweli, si ndio? Lakini wao kulalamika kwamba hawamtaki kocha sio sababu inayojitosheleza kusema kwamba kocha afukuzwe au kocha kutopata matokeo mbele ya Mbeya City, ili hali kuna makocha wengine tena ambao ni professional na wamefanya vizuri Young Africans walishindwa kupata matokeo dhidi ya Mbeya City, why Romain Folz afukuzwe? Kwa hiyo mimi nadhani sio wakati sahihi wa kuanza wa kumfukuza kocha, ila ni wakati wa kumwamini kocha na kumpa imani na tumpe ushirikiano ili aweze kuitengeneza timu ya Young Africans ambayo ndani yake anaitengeneza timu ya taifa ya Tanzania. 2027 tuna host AFCON sisi wenyeji tukiwa Tanzania, Kenya na Uganda. Kama tuna host michuano ya AFCON alafu hatuna timu, wachezaji mara leo anaitwa huyu, kesho anaitwa huyu, na timu ya taifa kocha anaita mchezaji kutokana na performance aliyoionyesha kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi nadhani Romain Folz ni kocha sahihi wa kuitengeneza timu ya Young Africans na kuitengeneza timu ya taifa pasina Watanzania kujua kama Romain Folz anatengeneza timu ya taifa ndani yake. Leo hii anamwamini Edmund John ambaye hajawahi kuitwa timu ya taifa ya senior, si ndio? Lakini anamwamini, anaenda kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Tachi yake ya kwanza unaona anatengeneza attempt, tachi ya pili anaenda kuscore. Maana yake akiwa na mwendelezo wa kumwamini kwenye kikosi cha Young Africans, siku kocha wa timu ya taifa akiita wachezaji, maana yake ni lazima atamuita Edmund John. Tulikuwa hatumwamini Azizi Andabwile tangu anatoka Singida. Azizi anasajiliwa na Young Africans, alikuwa hajawahi kucheza kwenye nafasi yake asilia ambayo ni namba 6. Alikuwa anachezeshwa beki wakati ambayo sio nafasi yake. Lakini leo hii tunaona Romain Folz amemwamini, kamweka kwenye nafasi yake asilia, ameonesha kiwango kama kile. Unafikiria timu itakapokuwa inaitwa ya taifa, ataachwa asiitwe? Mwamnyeto ambaye tangu Romain Folz amekuja amepata mechi 2 za kucheza, ameonesha kiwango kile, asiitwe timu ya taifa? Maana yake 2027 Young Africans itakuwa ni timu ambayo itatoa wachezaji 95% mpaka 100 kwenda kwenye timu zao za taifa na wakaenda kuanza moja kwa moja. Leo tunazungumzia Diarra ambaye anaitwa timu ya Mali, Dube tayari kashaitwa, si ndio? Haya, wameitwa nani mwingine? Eku ameitwa timu yake ya taifa ya Chadi, Mohamed Doumbia ameitwa timu yake ya taifa. Kwa hiyo wewe unamkataa Romain Folz ambaye amekuja amekuta wachezaji wote wapya. Kwenye eneo la katikati misimu mitatu minne iliyopita pamechezwa na wachezaji na viungo wengi tofauti tofauti. Alikuwepo Yannick Bangala, alikuwepo Khalid Aucho, alikuwepo Faisal Salum, umeelewa? Alikuwepo Jonas Mkude, Shua Boy yupo, ni wachezaji ambao walikuwepo. Lakini hao wachezaji hajawakuta Romain Folz, amekuta wengine tofauti wapya. Kwenye eneo la chini tunaweza tukathubutu kusema ni wale wale, lakini hawajui. Kwenye eneo la ushambuliaji tulikuwepo na Jezidu Kapele Morocco, tulikuwepo na Tuisila Kisinda, tulikuwepo na Aziz Ki, tulikuwepo na Mayele, tulikuwepo na Msonda, tumekuwepo na Clatous Chota Chama, wachezaji tofauti tofauti ambao sasa hivi kuna baadhi hawapo na wengine wapo. Lakini ni lazima sasa aanze kumsoma mchezaji. Unapomkataa kocha Romain Folz kisa tu wewe unataka mwalimu akija aanze kukupatia vitu wewe unavyovihitaji, mpira hauendi hivyo. Hata ikitokea leo hii Young Africans ikamsajili Messi, ikamleta Ronaldo, ikamleta Neymar, ikamleta mchezaji yeyote wa duniani unayemjua wewe, bado mwalimu atahitaji muda wa kuweza kuwatengeneza wale wachezaji ili waweze kuingia kwenye mfumo wake.
Sawa, Eliza, hapo hapo. Kwa maana hiyo kosa ni kusajili wachezaji pasi na kuwa na kocha.
No, sio kwamba kosa ni kusajili wachezaji pasi na kuwa na kocha. Kosa ni sisi kumpelekea lawama moja kwa moja mwalimu, ambapo tunajua kwamba hata kama yeye, kwani yeye akisajili, ndio maana unaona Ibenge amekuja Azam, amefanya mabadiliko aliyoyafanya ni kuchukua baadhi ya wachezaji aliyokuwa nao kwenye timu aliyotoka. So ukisema kwamba kusajili wachezaji pasi na kocha, basi kocha akija ni lazima yeye achague wachezaji ambao alikuwa anafanya nao kazi kule alikotoka.
So unakuta kocha anatoka ukanda wa kaskazini, wachezaji aliokuwa anawafundisha ukanda wa kaskazini, unaambiwa kwamba anahitaji mchezaji fulani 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 fulani. Let's say alikuwa anafanya kazi kwenye ukanda wa kaskazini, timu ya RS Berkane. Wewe una uwezo wa kwenda kumchukua mchezaji RS Berkane? Wewe una uwezo wa kwenda kumchukua mchezaji Raja Casablanca? Kwa sababu si ndipo alipotoka? Si ndio anataka wale wachezaji awavute ili waweze kumuelewa kwa uharaka, mifumo iweze kuingia kwa uharaka. Je, niambie ni timu gani Tanzania hii yenye uwezo wa kumtoa mchezaji, ukiitoa Azam, yenye uwezo wa kumtoa mchezaji Raja Casablanca, Wydad, RS Berkane, FAR Rabat na vilabu vingine vingi vya ukanda wa kaskazini? Zaidi sana utakuta ni mchezaji amemaliza mkataba, au huyo mchezaji alikuwa anataka kuuzwa au atolewe kwa mkopo kama Simba walivyopewa mwalimu kwa mkopo. Simba hata yule beki wao ambaye juzi amefunga goli yule alitoka Mamelodi, si amepewa kwa mkopo? Tunazungumzia vilabu ambavyo tayari vimeisha machua kwenye engo ya usokoni. Sasa wewe useme kocha Romain Folz ametoka, tuseme ametoka Mamelodi, si ndio? Alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi. Anakuja pale Young Africans. Anaanza kukwambia ili mimi niweze kuingiza mifumo yangu kwa uharaka, kuna wachezaji ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Anaanza kukutajia, niletee Teboho Mokoena hapa, niletee Ronwen William hapa, niletee Kristo Mudau hapa, niletee, yani wachezaji wale wote waliokuwa wanafanya nao kazi Mamelodi waje Young Africans. Kila mchezaji ana bei yake. Kama utawapata utapata mmoja au wawili pengine kwa mkopo, au huyo mchezaji Mamelodi hawajachagua kumtumia msimu unaofuata. Kwa hiyo walikuwa na mpango wa kumuuza, ndio unaweza ukampata. Lakini tofauti na hapo tunaweza tukawa tunalaumiana sana. Alikuja Nasreddine Nabi, wengi walimsema, ilifikia hatua nadhani Nabi ndo aliyetolewa kwenye michuano ya klabu bingwa hatua za awali. Alitolewa na Rivers, sio Nabi. Alitolewa na Al Hilal, sio Nabi. Anatolewa na Al Hilal ndo anaangukia kombe la shirikisho. Watu wakasema kwamba aondoke. Tunakuja tunacheza na Klabu Africain kombe la shirikisho, tunatoka nyau nyau uwanja wa Mkapa. Anasafiri kwenda Tunisia, wanasema abebe mizigo yake kwa sababu yeye ni Mtunisia na likitokea la kutokea baki huko huko, umeelewa? Anaenda anaivusha Young Africans inaingia makundi. Anarudi. Lakini ndo wamemuimba, anaondoka, watu wanalalamika. Wakati anakuja walikuwa hawamkubali. Anakuja Gamondi pia watu walikuwa hawamkubali. Mnatuletea kocha ambaye anatoka kuwa kocha msaidizi, mnategemea nini? Watu wakaanza kumsema vile vile, hawakukubali pia. Ameenda mpaka robo finali ya kombe la klabu bingwa. Msimu uliofuata ameishia makundi, si ndio? Haya, na yeye ameondoka, wakaanza kusema kwamba engineer unamuondoa kocha, sijui nini, mambo kibao. Akaletwa Sead Ramovic, yule ambaye alitolewa South Africa. Amefundisha kidogo kaondoka, watu wakaanza kulaumu uongozi. Unapomlaumu kiongozi, tambua kwamba hata kocha anayeletwa ana cabinet ambayo inamsimamia. Kwa hiyo yeye anaweza akawa anaitumia Young Africans kama njia. Sead Ramovic ameondoka, akaletwa mwingine Hamdi Miloud, amechukuliwa kutoka Singida. Watu wakaanza kuzungumza, wamezungumza, ameondoka. Kwa hiyo kuzungumza kwa mashabiki obvious ni sifa yao na ni wajibu wao na wana kila haki ya kuzungumza, kwa sababu shabiki haijalishi ni kwenye engo gani, kwenye engo ya mziki, kwenye engo ya mpira, kwenye engo sijui ya harusi, mtu anayeitwa shabiki kazi yake ni kushabikia, kufurahia pale furaha inapokuja na kukosoa pale furaha inapokuwa haionekani. Kwa hiyo
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.